سبحان من قسم عطاءه بين عباده، فهذا مقبول وهذا مردود. أحمده سبحانه وهو أحق محمود، وأتوب عليه وأتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها لهول يوم النشور، وأرجو بها النجاة من دار الهوان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أفضل داع إلى الخيرات، وأتقى من صلى لاهتداء النجوم ولطلب الأجور، وضاعف اللهم لهم الحسنات وعظم لهم الأجور. الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واحذروا المعاصي فإنها موجبات للخسران والأفلام. فكما أن الحسنات يذهبن السيئات، وكذلك السيئات يبطلن صالح الأعمال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، عباد الله، اعلموا أنه قد زال شهركم، شهر كريم والتكريم، وأنزل فيه القرآن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni sote pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapaswa mtambue kwamba hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari umekwisha ondoka, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifadhilisha na kufanya kuwa bora kuliko ajalia kufunga kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni sehemu ya mjengo unaojenga Uislamu. Mwezi huu unaoondoka ni mwezi wa baraka na kheri nyingi, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijibu dua za wenye kumuomba. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizidisha malipo kwa ajili ya mambo ya kheri, akajalia Mwenyezi Mungu kwa kila jema moja aloifanya mja siku ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa malipo 1000 kinyume na miezi mingine. Na akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fardhi iliyofanywa na Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa sawasawa na fardhi 70 katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Mwenyezi Mungu anasema amefaradhishieni nyinyi siamu kama alivyofaradhishia watu waliokuja kabla yenu kwa lengo na madhumuni ya kupata ucha Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa an Wahb bin Munabbih annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-yawm فعليكم أن تشغلوهم باللذات والشهوات وشرب الخمر حتى يغضبهم الله. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imepokewa hadithi kutoka kwa Wahb bin Munabbih anasema kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Ibilisi aliona Idi na anapopiga ukelele katika siku hiyo ya Idi, kukusanyika mashaitani wote dunia nzima kumkusanyikia mkubwa wao, na kisha husema kumuuliza, ya sayyidana ma aghdabaka, ee bwana wetu, ni jambo gani lililokuudhi mpaka unalia siku ya leo? Fayaqul, Ibilisi husema kuwajibu, la shay'un, hakuna jambo lolote lililoniudhi, walakinna Allah ta'ala, lakini kinachoniliza na kupiga kelele ni hakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad ghafara li hadhihi al-umma fi hadha al-yawm, amewasamehe ummati Muhammad siku ya leo madhambi yao yote. Wafanyeni hivyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakatikie. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha mkuu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwafutia madhambi yao yote. Lakini Ibilisi, kama mlivyosikia kwa hadithi ya Mtume, hupiga kelele na mashaitani kumkusanyikia na kisha kuwaambia kwamba kinachompigisha kelele siku ya leo Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe ummati Muhammad madhambi yao na kuwapa maelekezo wafuasi wake watumie fursa ya kuwashughulisha Waislamu siku ya leo, waanze mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fala al-aqil an yamna'a nafsahu fi yawm al-eid an ash-shahawat wal malahi, basi yatosha kwa mwenye akili kwa siku hii ya leo ya Idi, basi ajiepushe na mambo ya shahawati na mambo yote yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayudawamu ala taati, na kila Muislamu ajitahidi kudumu na kufanya mambo ya taa. Walidha, na kwa sababu hiyo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtahidu yawma, ibada ya sala na kutoa zaka na kufanya tasbihi na kufanya tahlili, fa innahu al-yawma alladhi yaghfiru Allahu fihi dhunubakum, kwani siku ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayandhuru ilaykum birrahma, na anawaangalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la rehma. Kwa haya amesema Mtume wetu Muhammad, tujitahidi ndugu zangu kwa kuomba dua, kwa sababu siku ya leo Mwenyezi Mungu anakubali maombi, lakini pia tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuangalia kwa jicho la rehma. Wayuqalu, na imesema wa idha an-nasu ba'dhum yadhhabuna makia, mfano wa akhera ni kwamba wako watu hapa duniani wanakwenda kwenye viwanja vya kusalia Idi hali ya kuwa wametembea kwa miguu, wa ba'dhum rukbana, na baadhi yao wamekuja na vipandwa, wa ba'dhum labisan, na baadhi yao wamevaa nguo za thamani, wa ba'dhum uriana, na wengine wamevaa nguo zisizokuwa na thamani.
Kumbukeni siku ya Kiyama, kwa sababu tukio la Idi linafananishwa na tukio la Kiyama. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, ikumbukeni siku ambayo watu watafufuliwa kutoka katika makaburi yao makundi kwa makundi na kuelekea katika uwanja wa hesabu. Allahu akbar. Tuikumbuke siku ya Idi ndugu zangu Waislamu, kwa kufanya watoto na yatima. وعن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال، kutoka kwa Anas bin Malik amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu al-abdi mu'allaqun baina as-samai wal ardh, funga ya mja huwa ni yenye kuning'inia kati mbawa hizo mpaka katika mbingu ya saba. Thumma ya'muru Allahu ta'ala an yaj'ala fi qindili, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia saumu hiyo iwekwe katika kanadili, katika taa ya kioo miongoni mwa mataa ya arsha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itakaa zakatul fitri mahala hapo hata yati ya sahiba, mpaka yule mtoaji wa zakatul fitri aliyofunga aende kuchukua sadaka hiyo. Allahu akbar. Allah ni sawa na sijida tusahau kwa mtu aliyokafika na jambo katika ibada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akhraja Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amesimulia Muslim kutoka kwa Abi Hurairah.